Simulizi Extra.
Kili FM.
Grayson anasema kwamba maisha yaliendelea, tayari ameweza kukubali yeye awe rafiki na Feti, ni baada tu ya kwamba usumbufu umekuwa tosha sana. Anasema usumbufu huu ni usumbufu wa aina yake, ni binti ambaye anasumbua sana, anasumbua mno. Sasa imefika hatua nimekubali tu awe rafiki, lakini sasa ndani ya moyo wangu najua nini nawaza na nini nafikiria. Nikikumbuka nilipotoka katika sehemu ya maisha ambayo nimetokea mimi, ninawaza maisha yangu zaidi. Feti ni rafiki yangu, lakini sasa ni urafiki wenye kikomo. Namchukulia kama rafiki, rafiki kabisa wa kawaida, ambaye ataona baya langu atanishauri, nitaona baya lake nitamshauri kama kaka yake, yani kama rafiki yake wa karibu, ambaye sipendi kuona rafiki au wewe unavyokuwa na rafiki yako ambaye hupendi kuona rafiki yako anaharibikiwa. Ndivyo ambavyo nimefungua moyo wangu kuwa rafiki wa Feti. Jambo hili nilijaribu kumshirikisha yule kaka aliyenipokea, aliniambia hauna shida tena, kwa sababu anaonekana ni msumbufu sana, lakini pia nenda naye, lakini kuwa makini sana Grayson. Ndivyo ambavyo kaka alinieleza. Maisha yalizidi kuendelea huku nikiwa nawaza namna gani ya kuweza kusaidia familia yetu nyumbani kwetu kule kijijini. Siku hii ni siku ambayo nilifurahia sana kujibiwa barua ambayo niliandika tena kuweza kupata mawasiliano na namna ambayo nitaweza kumsaidia yule mdogo wetu kule kijijini ambaye nilimuomba sana aje Morogoro niweze kumpatia kiasi chochote cha pesa ambacho kitaenda kumsaidia mama yake, yani mama yetu mdogo. Na alikubali, akasema siku na muda atakaokuja Morogoro. Aliandika kama hivi: kiukweli kaka Grayson, nimelipokea jambo hili kwa furaha sana. Kwanza sikuamini kama bado unatukumbuka sisi wadogo zako. Maisha yetu ni duni sana, maisha yetu ni magumu sana. Nashukuru kwa kunikumbuka na kwa kutukumbuka pia. Hakika nitakuja Morogoro kwa ajili ya kupokea msaada wako kaka Grayson. Ndio barua ambayo niliandikiwa, na hatimaye siku zikasogea, maisha yakaendelea. Nakumbuka siku hii nilikuwa nimetulia kabisa nyumbani. Mara nyingi nilikuwa napenda sana kujisomea. Nilikuwa napenda sana siku ambayo sina cha kufanya natulia nyumbani. Ghafla mlango ulifunguliwa, Feti alikuwa anaingia tena. Lakini safari hii nilikuwa namwangalia nione nini anasema. Alinieleza, Grayson, kila siku nakukuta unasoma, kila siku nakukuta kama vile ni mtu mwenye msongo sana wa mawazo. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Feti aliniuliza. Nikamwambia mimi kiukweli napenda sana kusoma kwa sababu nikiangalia nilikotoka natamani sana kutimiza ndoto za wengi ambao nimewabeba. Kwanza natamani sana kusoma kwa bidii zaidi ya hapa. Unajua ndio nafanya kazi, lakini kiwango changu cha elimu bado ni kidogo kutokana na yale ambayo tunalipwa hapa sasa. Unakuta tunafanya kazi nyingi sana tofauti, na siwezi kulaumu kwa sababu tu mimi sikuweza kuendelea sana chuo kwa sababu tu familia inanitegemea mimi huku nyuma ni kubwa sana. Endapo nitakaposema niende kusoma sasa hivi, kile ninachokipokea hapa familia yangu itapata tabu sana. Nani ataihudumia familia yangu? Kwa hiyo Grayson, wewe unapenda kusoma, nieleze, nitakusaidia. Sasa Feti, wewe utaweza kumsaidia nini mimi ikiwa wewe uko chini ya baba na mama, uko chini ya baba yako, tupo chini ya ofisi yako, ofisi yenu, unaweza kumsaidia nini mimi? Grayson, ngoja nikwambie kitu. Grayson, mimi baba yangu ananipenda sana. Baba yangu ananisikiliza sana. Mimi ni mtoto ambaye napendwa sana nyumbani. Na labda nikwambie kitu kimoja Grayson, mimi nitaenda kumweleza baba. Feti alipotaja neno baba, nimemwangalia baba kama bosi wangu, baba kama mtu ambaye yuko top kabisa. Tuwe na kikomo Feti. Haya ambayo tunazungumza yaishie hapa hapa. Hapana. Hapana Grayson, Naomba usubiri kwanza nimalize. Nimesema nitaenda kumweleza baba kuwa rafiki yangu anahitaji msaada kusaidiwa kwa ajili ya kwenda kusoma. Nilicheka nikamwambia Feti, ni rahisi tu. Yaani rahisi kama unavyoeleza kwamba unakwenda kumwambia baba mimi unataka unisaidie niweze kusoma. Si rahisi Feti kama unavyofikiria. Atakuuliza. Alafu pia kumbuka, mimi namheshimu sana yule mzee, namheshimu mno. Yaani hakuna kitu ninachokiogopa kama ugali wangu, na ulinda mno. Hebu kuwa na mipaka Feti. Basi tuliyazungumza yale nikiwa najua kama tu ni utani, hamna chochote ambacho kitaendelea, lakini pia nilimpa miko asije kuthubutu kulizungumza hilo, naye alinielewa. Wakati tunazungumza yale, giza lilikuwa naingia. Hatimaye rafiki yangu akafika, yule kaka ambaye ni kaka yangu alinipokea, akatukuta tupo na Feti, akasema, Grayson, mambo vipi? Nikamwambia poa kaka. Baada ya hapo nikawa namwambia Feti, sasa muda umekimbia sana, naomba urudi nyumbani usije ukawakwaza wazazi. Grayson, naomba unisindikize. Kiukweli nilimkatalia Feti, nikamwambia hapana. Kwani umekujaje? Vile ambavyo umekuja ndivyo ambavyo unatakiwa uondoke. Grayson, kwani bado una hasira na mimi? Mimi si rafiki yako, kwa nini unanichukia hivyo? Hapana Feti, mimi nafikiri wewe nenda. Kaka yangu yule akaniangalia akaniambia, Grayson, hebu msindikize. Nashangaa, hebu kaka mueleze, hanitendei haki kabisa, mimi ni rafiki yake. Sawa kaka, ninaomba kitu kimoja. Kaka samahani, naomba wewe ndio umsindikize. Grayson, naomba umsindikize rafiki yako. Namheshimu sana kaka yangu, lakini pia naheshimu sana mawazo yake. Ndivyo nilivyofanya, nilimsindikiza mpaka karibia na kwao. Aliniambia tufike kabisa nyumbani, nikamwambia hapana Feti, nyumbani kwenu ni pale panaonekana mwanga, taa inawaka, nenda tu nyumbani uwai ufike salama. Baada ya hapo mimi nilirudi zangu nyumbani katika zile kota kwa ajili ya kujipumzisha na kazi siku ya kesho. Maisha yalizidi kuendelea. Nimefurahi sana. Siku yake iliyofuatia mdogo wangu hatimaye alirudi, alikuja Morogoro kutokana na vile ambavyo nilimwagiza aje Morogoro niweze kumpa kiasi cha pesa ambacho niliahidi kumsaidia. Alikuja, alinieleza mengi sana ya kule nyumbani kijijini. Alinieleza, Grayson, nyumbani hali si nzuri. Nyumbani kiukweli hali ni ngumu, mama ni mgonjwa kabisa, wadogo zangu nachokipata hakiwatoshi. Labda unataka kufanya kitu gani? Nilimuuliza mdogo wangu. Ananiambia mimi nikipata msaada kwenda kufanya biashara yoyote ambayo itaniingizia chochote ambacho kinaweza kikawakimu wadogo zangu pale nyumbani, nitashukuru sana. Basi nilikuwa najiwekeza kidogo kidogo, wakati katika sehemu ya mshahara wangu nilikuwa nakipokea, nilikuwa naweka kiasi kidogo kidogo. Nilichukua kiasi chote ambacho nilikuwa nimekiweka, kiasi kama cha shilingi 700,000. Nilikichukua nikamkabidhi, nikamwambia chukua hiki kiasi, naomba uende ukawe balozi mwema, usiwe mbinafsi mdogo wangu, ukapambane. Nasikia moyo wangu unapata amani ninapokukabidhi hizi pesa, ikiwa natimiza ile ahadi ya baba yangu alikuwa akinieleza, nyie ni kama mimi, nyie ni wadogo zangu. Ni matumaini yangu kwamba baba angekuwepo hai, ili nalolifanya hapa ndiyo yeye angetakiwa nalifanya, angekuwa nalifanya. Na mimi nafanya hili, maneno ya baba yakiwa nafuatana nyuma ya ubongo wangu. Kwa nasikia amani sana napokabidhi kiasi cha pesa. Naomba uende ukapambane mdogo wangu. Naomba tupendane, naomba tupambane. Tuondoe kabisa kitu kinachoitwa umaskini katika familia yetu. Basi mdogo wangu alipokea huku anapiga magoti, kaka, nazidi kukushukuru kwa sababu wewe ndo kaka yetu tunayekutazama. Tulikuwa tunajua uwepo wako sana, lakini sisi tulikuwa tujui kama iko siku utatukumbuka. Tulikuwa tunajua tu utakuwa ukimkumbuka mama yako, yani mama yetu mkubwa, sisi kwamba vile umetusahau, lakini Mwenyezi Mungu akubariki sana na kuahidi nitakwenda kupambana sana. Basi baada ya kumkabidhi kile kiasi cha pesa, nilimpatia na nauli pembeni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Feti kupitia gari la nyumbani kwao alitusaidia usafiri wa kumsindikiza mpaka stendi kwa ajili ya kwenda kumsafirisha yule mdogo wangu aliyekuja Morogoro. Grayson anazidi kushare nasi yale ambayo ameyapitia katika mapito yake. Hii ni Simulizi Extra.
Simulizi Extra.
Maisha yaliendelea kama kawaida, namna ambavyo tunaheshimiana na ndugu zangu, lakini pia nakumbuka siku hii Feti alikuja tena akanieleza, akaniambia, Grayson, nina habari njema sana leo, tena zinakuhusu wewe. Nina habari njema sana. Nilisogeza sikio langu karibu yake kutaka kujua habari hizi ni zipi. Grayson, huwezi amini, yani nina habari nzuri sana. Kwanza kabisa napenda kuona rafiki yangu anafika katika kile ambacho kinachomsumbua anakitatua. Najua ndoto yako kubwa kabisa Grayson ni kusoma. Alivyozungumza vile nilishtuka, nikataka kujua nini amekifanya huyu mtoto tena. Maana nishaambiwa akili zake zinakwenda kasi kweli. Yaani akili zake ziko 4G. Hebu nimsikilize nini anataka kuniambia. Grayson, huwezi amini, nimemueleza baba kuanzia A mpaka Z. Kama nilivyokuambia, baba amenisikiliza vizuri sana. Akasema anahitaji akuone, anahitaji azungumze na wewe pia. Anahitaji anione? Yes, baba anahitaji azungumze na wewe. Nimemweleza wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu ambaye ninakuthamini sana. Baba amesema anahitaji kuzungumza na wewe kwa undani zaidi. Siku ambayo baba ameniambia nataka kuongea na wewe ni kesho. Naomba ujiandae vizuri, usiniangushe Grayson. Na akabaki namwangalia. Unasema kweli? Umeenda kuongea nini tena wewe Feti kuliko baba yako? Kumbuka baba yako mimi ni bosi wangu. Ndio, nilimueleza, najua kabisa wewe upo katika ofisi hizi na nakufahamu kabisa. Nimemwambia wewe ni rafiki yangu. Asante sana Feti. Naam, kesho naomba tutakwenda mimi na wewe uende kuzungumza na baba. Usiku ulifika, nikatamani kukuche, lakini pia nikatamani niweze kuyajua yapi baba anaenda kuongea na mimi. Yapi ya kujua. Nilitamani sana kukuche, na hatimaye kulikucha. Basi siku hii niliingia kazini mapema kabisa, nikafanya kazi zangu vizuri. Majira saa 4 ndipo ambapo Feti alinifuata akaniambia, baba anataka kuongea na wewe majira haya, acha kila kitu. Nilienda na Feti moja kwa moja mpaka kwa baba kwenda kuzungumza naye. Baada ya kufika pale nilimsalimia yule mzee na akanitaka nikae ili aweze kunisikiliza mimi nini nataka. Karibu sana Grayson, unamfahamu Feti? Nimuitikia nikamwambia ndio baba, namfahamu Feti. Sawa. Feti amenieleza wewe ni rafiki yake, tena rafiki yake ambaye mnashauriana mengi, rafiki yake wa karibu sana. Naomba nijue kitu ambacho wewe unakihitaji katika maisha yako. Lakini pia kumbuka nayafanya haya kwa sababu tu ya binti yangu Feti. Nampenda sana mwanangu, na nampenda mwanangu awe na furaha, tena furaha ya kudumu. Alinieleza akaniambia, una kiu ya kusoma, napenda vijana wenye juhudi kama wewe. Na mimi pia sehemu ya msaada ambao naifanya ni kwa sababu ya Feti. Hebu nieleze unahitaji nini nikufanyie? Kiukweli ndugu mtangazaji, nilikuwa najisikia kila kitu nikiseme pale, nikiangalia familia yangu nilikotoka, nilihisi kabisa hii ni ndoto naiota. Hebu kukuche tu niyaone kwa vitendo haya ambayo nayaota. Kiukweli nilimwambia yule mzee, mimi baba nahitaji kusoma, ndio nahitaji kufika mbali, kwa sababu niliishia katikati kwa sababu tu ya kutaka kuja kuisaidia familia yangu. Kwa hivyo sikutaka niendelee kusoma kwa sababu tu na namna ambavyo maisha nyumbani kwetu yalivyo. Okay, sasa mimi nakusaidia moja kwa moja, nataka ujiandae kwa ajili ya kwenda shule. Kila kitu nitakigharamia mimi, kila kitu utakipata, na familia yako kila kitu itapata kuanzia sasa. Nilimwangalia yule mzee nikamwambia, nakushukuru sana, nakushukuru sana baba yangu. Aliniambia, na mimi pia Ninafanya haya kwa sababu hatujui tuyatendayo, maana iko siku utakuja kuyafanya mengi tena mengi zaidi kwa watu wakusaji, kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo usijali, kasome, jiandae uje siku fulani ambayo alitaja yule baba, nikiwa tayari kwa ajili ya kujiandaa na safari niende kusoma. Nilijiandaa mapema sana, niliondoka pale nikiwa nimejiandaa, huku nikiwa namshukuru sana Feti kwa hatua ambayo amenisaidia. Sasa hapa napata picha. Kweli kunisumbua kote Feti, kumbe amekuja kuwa rafiki mwema katika maisha yangu. Feti ameweka rekodi ya wanawake ambao akitoka mama yangu sasa nafuata Feti. Si kwa ubaya. Katika yote Feti anaonitendea mimi, anaonisaidia mimi, hakuna chembe ya hisia zozote za kimapenzi ambazo nilikuwa nazo na Feti. Yaani hakuna wazo lolote la mahusiano ambalo mimi nilikuwa naliwaza labda iko siku itatokea hata kwa ndoto kuwa karibu na Feti kimahusiano. Ila nilikuwa namuona Feti kama tu ndugu zangu katika ndugu ambao niko nao karibu yao. Nilikuwa namuona Feti kama yule kaka ambaye alinipokea pale ofisini. Ndivyo ambavyo nilikuwa namchukulia Feti. Huko nikiwa najua tu iko siku Feti atataka nimueleze namchukulia kama nani, lakini pia nilikuwa najua kabisa ni ndugu yangu, Feti ni rafiki yangu. Basi siku ilifika kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi yangu akiwa yako tayari kabisa. Sikutaka niipoteze bahati hii, moja kwa moja mpaka kwa baba yake Feti kwa ajili tu ya kwenda kunikabidhi msaada huo kwenda kusoma. Na masomo niliambiwa nitakwenda nje na yote yatagharamiwa na huyu mzee ambaye ametokea kunisaidia. Siku imefika, tumefika pale. Baba aliniambia, kabla hujaenda katika masomo, naomba uyasikilize mambo yangu ya msingi ninayokueleza. Naomba unisikilize kwa makini kijana Grayson. Kijana Grayson, mimi ni mzee. Umri wangu kama unavyoona. Huyu ni mwanangu Feti, mwanangu nimpendaye. Unamuona Feti, hebu muangalie juu mpaka chini. Nikawa nashangazwa na yale maneno, lakini pia nikawa nafuata maagizo. Si umekubali kusaidiwa bwana? Kwa kila kitu baba anachokizungumza na kifuata. Nami nikainua macho yangu nikamtazama Feti tena juu mpaka chini. Akaniambia, naam, nimefanya vizuri. Kuanzia leo nakukabidhi huyu binti yangu Feti. Ndio, nakukabidhi binti yangu Feti kwako, mikononi mwako. Nikawa nashangaa katika moyo wangu, ina maana huyu baba kupitia msaada wake ndo ananioza kutokana na utajiri wake ama? Akanieleza tena, huyu ni binti yangu nimpendaye sana, nami sitaki nione hata siku moja anadondosha chozi kwa kuikosa amani ambayo nipo na uwezo nayo. Uwezo wa amani ya huyu binti yangu ni wewe, ambaye nimeamua kuyafanya apendayo binti yangu, kama kukwenda kukupeleka shule, kutimiza ndoto zako. Naam, Feti nimemkabidhi kwako. Ninaomba kitu kimoja. Sina maana kama katika msaada huu unao kusaidia kuna kitu nakitegemea kwako, lakini kuna leo na kesho. Naomba mwanangu awe mikononi mwako, Feti. Feti alinitazama na mimi nikamtazama Feti. Baada ya kuzungumza maneno hayo na kutaka ukasome sana kwa bidii, nimeongea maneno hayo kwa uchungu kwa sababu mwanangu Feti mara nyingi tumetumia pesa nyingi kumpeleka shule tena za kimataifa, lakini ufahamu wake darasani umekuwa ni duni sana, mpaka nikasema iko siku hizi pesa nitafanya chochote kingine, lakini umetokea wewe na kusomesha kama vile mwanangu Feti. Yaani wewe umesimama kwa niaba ya akili za Feti. Ndiyo maana napata uchungu. Natamani mwanangu angekuwa na kiu ya kusoma kama wewe. Natamani mwanangu angekuwa na matumizi ya pesa kihalali kama wewe unavyoenda kuzitumia kimasomo. Na ndio sababu nikakwambia unaenda kusoma kwa niaba ya Feti. Akili ambazo Feti angetakiwa awe nazo wewe unazo, inatosha. Naomba ukasome Grayson, ukimheshimu na kumkumbuka mwanangu katika siku za usoni. Mkumbuke sana mwanangu Feti katika siku za usoni. Baada ya maneno yale, baba alinipa baraka zote na mimi nikaenda katika masomo. Nikaanza masomo yangu Rasmi katika chuo ambacho nimegharamiwa kwa gharama kubwa. Maisha yaliendelea, barua za hapa na pale Feti alikuwa akiniandikia. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, usipopenda upendi tu. Kuna ambazo nilikuwa najibu, kuna ambazo nilikuwa sijibu. Kuna moja aliniandikia akaniambia, natumaini uko salama kabisa Grayson katika masomo yako. Furaha yangu ni kuona unapata kila ambacho mimi natamani ukipate. Akaniandikia na makopakopa mengi sana ya kunionyesha ananipenda, lakini mimi nilikuwa namjibu kama kawaida. Lakini katika kile chuo kile, siku zimesonga, nilikutana na binti mmoja. Kwa mara ya kwanza taswira za macho yangu zinakutana na binti ambaye ametokea kuziteka hisia zangu. Kiukweli ndugu mwandishi, nilimpenda sana binti huyu. Nini kinaendelea kwa Grayson? Grayson anashare nasi mapito yake. Kesho pia nao ni siku tutakuja kupata mwendelezo wake. Shukrani kwa Vodacom Tanzania, wahisani wetu wa nguvu. Mimi ni Kijumbe Brand.